Naam, jioni njema mtazamaji, ni tumaini letu kwamba siku yako imekuendea vyema. Karibu sana kwenye makala uyapendayo Elewa Sheria yanayokujia kila siku ya Jumanne. Jumanne.
Jumanne leo. Oh.
Mwalimu ashafika.
Inaonekana mimi nacheka nasema
Sasa unajua mwalimu, Kiswahili karibu kinitoroke. Nilikuwa nadhania Jumanne ni Ijumaa. Ndio nikashindwa Jumanne.
Ijumaa ni siku ya kwenda Wakristo SDA bar karibu inakaribia, na Waislamu wanaenda msikiti.
Jumanne.
Jumanne.
Karibu sana.
Hata wewe hujalipa karo, tutakufunza.
Labda ndio sababu Jumanne, si Jumanne.
Inaitwa Jumanne. Jumanne. Sasa hiyo ni ile lugha.
Haya, karibu sana. Unavyofahamu, kila siku ya Jumanne tunaangazia masuala ya sheria na tunakupa fursa, nafasi ya kuuliza swali lolote ambalo linaambatana na sheria.
Asante.
Kuna mtazamaji mmoja ambaye alikuwa ameuliza swali akasema, nikienda pale kotini nitoe ushahidi naweza kubadilisha kile kitu ambacho nimekisema. Je, umewahi kuwasilisha kesi mahakamani au unakusudia kuwasilisha kesi mahakamani au umewahi kufikishwa mahakamani? Leo ndio tunataka kuangazia hayo yote. Sheria inasemaje kuhusu kesi zinazowasilishwa mahakamani, na ni kesi zote ambazo zinawasilishwa mahakamani? Ndio sababu leo tunataka utuelimishe mwalimu, tupate kujua, je, mtu akiniibia kalamu naweza mpeleka mahakamani?
Aha.
Akiniibia simu yangu naweza kumpeleka mahakamani?
Bora isikiwe Omari.
Isiwe Omari, wewe si ndio utanitetea? Wewe ndio utakuwa wakili wangu. Karibu sana.
Pale nitakuwa mwizi. Pale nitakuwa mwizi ikiwa nimechukua kalamu.
Sasa hapo ndio uhusiano wangu mimi na wewe unaishi.
Lakini sasa ikiwa ni wakili basi itakuwa tofauti. Hamjamboni. Leo tunaangazia masuala mazito. Kuna wahusika wengi katika mahakama. Kuna ule ambaye ameleta complaint, haki zake ni zipi? Wewe ambaye ni mlalamishi, uliyeibiwa kalamu, uliyepigwa, uliyetukana. Wewe ambaye ulishtakiwa kwamba wewe ndio umefanya kosa lile, haki zako ni zipi? Tatu, nani wakili wa yule ambaye ameibiwa kalamu, ambaye atakuwa anaitwa DPP? Watu wanajua DPP wakati nilikuwa nang'ang'ania ile kiti, hawajui kwamba katika ofisi, katika Kenya mzima kuna zaidi ya wale state councils wanaitwa DPPs ambao ni state councils, maelfu na maelfu. Wale ndio wakili wa nani? Kisha tutaangazia, je, haki za yule ambaye ameshtakiwa, vile umeuliza leo hii kasema mimi sikutenda vile. Usiku Pastor Ezekiel ama nani ama akaona ndoto zake akasema mimi nataka leo kusema wacha niseme nilimuua ule mtu na nikamficha mahali. Ile kupeana confession ni kitu moja ambacho tutaangalia sheria inasemaje leo katika confession. Pili, kubadilisha ama kugairi plea. Wewe ulisema hukuiba, lakini leo umesema ndio, wacha mimi niibe. Kwa mfano, kuna swali lile uliniuliza na tukacheka. Wewe ushaikamatwa na wale askari wa Kanjo, ukaambiwa kwamba wewe umetema mate, ama umekamatwa na polisi wa traffic, mshipi mkanda katika matatu hukuweka, alafu ukafika pale ukasema mimi enyewe nimeekelewa. Ukaulizwa wewe ulifanya hivyo? Ukasema mimi sikufanya hivyo. Alafu mahakama inakwambia wewe sababu umekana utaweka dhamana ya shilingi 100,000 na wale wadhamini watatu. Kesi yako itasikizwa tarehe 3 mwaka 2025. Unasema ule mliyekuwa na yeye ndani ya matatu, yeye amesema mimi nimekubali, amepewa faini ya shilingi 100. Je, utangoja kesi yako iende mpaka 2025 ama sheria inakukubali kusema hata mimi wacha nikubali nipiwe hiyo fine shilingi 100? Kwa hivyo tutaangazia hayo yote katika mjadala mkubwa kwelikweli kwamba Haki za kila mtu aliye mahakamani ni zipi.
Na bila shaka mwalimu, nakumbuka kuna wakati mmoja tuliangazia kufikishwa mahakamani na tukafanya kipindi kizima, kwa sababu kuna story moja Francis Ontomo alifanya jana kuhusu raia mmoja wa kigeni ambaye anadaiwa kwamba alikamatwa na polisi na hadi leo hajafikishwa mahakamani. Vile vile utatueleza unastahili kufikishwa mahakamani kufikia wakati gani. Kwanza tuanze, ni kesi zote ambazo zinawasilishwa mahakamani au mchakato mzima unaanzia wapi?
Kesi zote ambazo zinaenda mahakamani, kuna kesi aina mbili. Kuna kesi ambazo ni kesi serikali ya taifa la Kenya inakushtaki, ile inaitwa Republic versus Zubeda, Republic versus Omari. Taifa wanamenyana na Omari. Kesi zote za jinai, kesi zote za criminal, ni jukumu la serikali kufanya investigation na kushtaki mtu. Wewe unaenda police station, unasema ule jamaa alikuangalia na macho mbaya, na wewe ukakasirika kidogo. Wakati ulikasirika, sura yako ikakuwa na ile tunaita terraces pale. OCS, kuna ofisi ambayo inaitwa OCS katika kila kituo cha polisi. Wewe unapokamatwa, unapoletwa kwenye kituo cha polisi, uko mikononi mwa afisa mmoja tu wa serikali ambaye inaitwa OCS, the officer commanding the police station. Yule ndiye anaangalia ile OB, umeshtakiwa, anaangalia huyu aliletwa hapa kwa sababu alikuwa amechoka. Je, nitamchukua kotini? Jamaa alipatikana amechoka, anasinzia, si ulevi. Ule OCS ana nguvu za kudhatimini kama kesi itaenda kotini ama haitaenda kotini. Ule OCS yeye ndiye ana nguvu kuachilia mtu kwa dhamana, bond, sio ule askari aliyekukamata, ni OCS. Kwa hivyo ni cheo kikubwa zaidi. Nguvu zote za wale watu wako pale ndani ni za OCS. Kwa hivyo kama kesi yako ni kesi ya kupoteza wakati, kama kesi yako OCS anaona hakuna hata ushahidi, OCS ana nguvu za kusema nenda. Pia OCS amepewa nguvu za kuleta wale wanaogombana katika ofisi yake na kusikiza na kusema kwamba elewaneni. Kipengele cha 159 ADR. Kwa mfano, Zubeda hapa mtoto wake amekula nini? Ndizi. Na ile ndizi ilikuwa ni ndizi Zubeda anaibeba kwenda harusi ya Leto siku ya Jumamosi. Sasa ile zawadi ya Leto mtoto wa Zubeda amekula. Zubeda amekasirika, ameenda kwa OCS. Amesema huyu mtoto amekula ndizi yangu. OCS anamuuliza, mtoto amekula ndizi? Ndizi mkunga ama ndizi moja? Ndizi moja. Hii ni ndizi ya Leto. Basi anaambiwa kwamba hebu lete mtoto. Hebu tukae na mtoto. Mtoto iko nini? Mimi mama hakunipikia tangu jana, sijala. Kwa hivyo nikaja nikapata ile ndizi moja nikala. Kulikuwa ndizi zingine tatu nikaziacha. Basi OCS atawafukuza, atawaambia hakuna kitu hapa cha kwenda kotini. Kwa hivyo nguvu za kwanza nimefunza leo ni kwamba OCS ana nguvu za kudhamini kesi ambazo zinaenda mbele na kesi ambazo haziendi mbele. Basi OCS amesema kwamba hii kesi itasonga. Wale wachunguzi watafanya ile file, polisi hawachukui kesi kotini. Polisi baada ya uchunguzi na OCS ama DCI kukubaliana kwamba hii kesi ni mzito, wanatuma ile file kwa mtu anaitwa ODPP, Director of Public Prosecution. Ile complaint, witness statement zote ODPP anaziangalia. Katika taifa zima kuna maafisa zaidi ya 1,000 2,000 ambao wanaitwa State Counsel wameajiriwa katika ofisi ya Director of Public Prosecution. Wao wakitosheka kwamba enyewe kuna makosa, basi ile charge sheet, karatasi ya mashtaka, wataweka kidole. Wao ndio sasa wanashtaki mtu. Basi ile inawekwa kwa system yao, inaletwa mahakamani. Wakati ile charge sheet inafika mahakamani, washahidi wako, statement ziko, ile charge sheet inaletwa mbele ya hakimu.
Ule hakimu anaangalia kama charge sheet inatoshekana kulingana na sheria kukubaliwa. Hakimu ambaye ni judge ama magistrate ana haki ya kukataa. Pia ataangalia kwamba mumeleta charge sheet hapa ambayo kesi hii haitoshi, rudisha pale, ama mashtaka yale yameandikwa vibaya, atarudisha. Ule hakimu akikubaliana, basi ile charge sheet inakubaliwa. Ikikubaliwa, sasa ule mtu ambaye ako kwa charge sheet anaitwa mshtakiwa. Atasimama kizimbani, jina lake litaitwa na atasomewa yale mashtaka.
Lakini ni lazima mjulishe kwanza kwamba unamshtaki.
Lazima ule mtu, wakati DPP alikubali, polisi wanakamata ule mtu. Kama hawako wamemkamata, wanakamata ule mtu. Kwa mfano, umeona wale ambao walishtakiwa kwenye museum, ile file kutoka EACC kaenda kwa DPP. DPP akaangalia akasema, mimi nakubali, shika hawa watu. Basi polisi wanatafuta kushika ule mtu. Wakishamshika wanamchukua kotini. Lazima ule mtu atakapokamatwa afikishwe mahakamani kwa muda usiozidi siku 24, masaa 24. Ikiwa ni holiday ya Easter, ikiwa ni Pasaka, ikiwa ni wakati kama ule, basi lazima ijulikane kwa nini ule mtu alikaa korokoroni zaidi ya siku masaa 24. Pale katika charge sheet, ukifikishwa kwenye police station utasomewa sababu za kukushika. Unasomewa mashtaka yale yamefanya polisi wakushike, wanakujulisha. Kama una wakili wako, unakuja na wakili wako. Kwa hivyo unapofika mahakamani already umeambiwa kwa nini umekamatwa na ni mashtaka yapi ambayo utaambiwa. Kipengele cha 49 na 50 cha katiba kinasema kwamba ule mshukiwa lazima ajulishwe. Na kumbuka, sio kujulishwa tu pale kwenye polisi, unaposhikwa barabarani, at the time of arrest, sheria inasema kwamba haki yako, ule anayekushika lazima ajitambulishe, akwambie mimi ni police officer, kitambulisho changu ndicho hichi, na akwambie anakushikia nini. Wewe tunakushika kwa sababu tu unatuhumiwa kwa wizi wa mabavu. Ukifika station, basi mashtaka yanapotengenezwa utaambiwa ni mashtaka yapi ambayo unaenda kushtakiwa. Yale mashtaka basi ndipo unaandikisha statement, ile statement inaitwa ya charge and caution, ya kwamba unaambiwa kwamba chochote utakachosema hapa kwenye police station huenda kikatumiwa dhidi yako vibaya. Una uhuru wa kunyamaza, una uhuru wa kujieleza, ama una uhuru wa kufanya vile unavyotaka. Kisha unatolewa vidole, unatolewa zile statement zako. Kama ni kesi kubwa unapigwa picha, kama ni kesi kubwa zaidi za terrorism wanakutoa zile iris na biometric zako, basi unafikishwa mahakamani.
Na ni lazima ufikishwe katika muda usiozidi saa 24. Nimekumbuka hiyo taarifa ya jana. Na ni lazima uelezwe mashtaka yako ni gani, lazima ujulishwe, ni lazima upewe ile haki ya kujua ni kwa nini unashtakiwa na kadhalika, na kwamba sio kesi zote ambazo zinapelekwa mahakamani.
Lazima. Yes. Lazima, lazima.
Kesi zote zinazohusu jinai ndizo zinashughulikiwa na serikali, na kuwa ni Omari versus the government of Kenya.
Yes.
Na hata kama ni mimi nalalamika kwamba ulikuja ukakata mbuzi wangu.
Hakuna kesi Zubeda, hata nikiiba hii meza leo ya KTN nitoroke nayo, KTN wao watakuwa ni witnesses. Mwenye kunishtaki ni serikali ya Kenya, sababu sheria inasema kwamba serikali ya Kenya ndiyo mwenye mali zote. Jukumu la serikali ni kulinda mali ya wananchi wake. Jukumu la serikali ni kulinda maisha na mali ya binadamu wa Kenya. Kwa hivyo complainant ni serikali. Lakini tutakaposonga mbele watu watakuja kujua kwamba kuna kesi ambazo wewe mwenyewe ule ambaye amedhulumiwa anaweza withdraw. Na kuna kesi zingine huwezi ziondoa, sababu hizo zinasemekana kwamba DPP mwenyewe lazima akubaliane.
Labda tuelekeze hapo, ni kesi kama gani huwezi ku withdraw?
Haya, ule jamaa ameshtakiwa, Kwa mfano tumesema amekula plea na kesi ameshtakiwa ni kesi ambazo kwa mfano ni kubaka watoto. Amebaka mwanamke, amebaka mtoto, amenajisi mtu, ameua mtu. Kuna kesi ambazo mtu hawezi samehewa na complainant. Hizi ni kesi ambazo zinahusiana na mambo ya ngono. Hata ule mwanamke aliyenajisiwa akija aseme mimi nimemsamea, hakuna mtu. Na hata ule state counsel mdogo hawezi kubali ile, itakuwa DPP mwenyewe. Kesi za mauaji, watu ambapo mtu ameua kisha, kwa mfano zile kesi za maslahi kule upande wa Northeastern, mtu anauawa, watu wanalipana ngamia, alafu anaenda anasema sisi tumekubaliana. Hakuna vile serikali itakubaliana. Kesi ambazo zinahusu mambo ya zinazodhuru uchumi wa taifa, anti-corruption cases, kesi ambazo zinahusiana na public interest, kesi ambapo kwa mfano mtu ameua mtu kinyama, kesi ambazo zinahusu jamii, kesi ambapo mtu amedhuru, kwa mfano amekuwa ile ni serial killer ama serial rapist. Kwa hivyo zile kesi hawezi. Pia kesi ambazo mtu ameforge document za serikali. Kwa mfano wewe umejitengenezea stakabadhi ya Kenya National Examination Council na umeenda kuandikwa kama polisi ama jeshi, ile huwezi withdraw. Kesi ambayo umeforge title deed, kesi ambayo umeforge zile makaratasi za birth certificate ukatoroka, kesi ambayo umejitengenezea passport, kesi ambayo umetengeneza vitu za serikali, kesi ambayo umepatikana umevaa magwanda ya jeshi ama ya polisi, kesi ambayo umepatikana na bunduki ya polisi, kesi zile ambazo ni za mambo ya serikali, ama wewe umejifanya ni rais wa taifa la Kenya, ama umejifanya wewe ni waziri na ukaenda ukalaghai watu, zile kesi huwezi samehewa. Zile kesi zinarudi kwa ODPP. Kwa hivyo lazima uende kwa ODPP kama wewe ndio complainant, uongee na ODPP, mkubaliane nao, kisha waseme tumekubali kuondoa hii.
Na DPP anaweza withdraw kesi lakini mahakama ikatae.
Kesi zote katika taifa la Kenya, DPP ana nguvu katika kipengele cha 157 cha kuanzisha kesi, lakini hana nguvu za kutoa. Ana nguvu za kubembeleza mahakama. Anarudi mahakamani na kisha anasema mimi nataka kuondoa hii kesi katika kipengele cha 87A. Hatuna ushahidi wa kutosha. Mahakama ndio inakubali. Ama hii kesi tumeona haina haja, wacha tuondoe, ama tutaminate hii matter. Kipengele cha 157 subsection 8 ndicho kinapea mahakama nguvu. Lazima mahakama isikize sababu nini DPP anatoa kutoa hii matter, ikikubalikana anatoa. Kwa hivyo zile nguvu za DPP zamani kabla ya katiba alikuwa ana kitu kinachoitwa nolle prosequi. Anakuja kotini, yule chunga anasema hii kesi nimetoa, mahakama haina nguvu. Sasa mwenye kutoa kesi ni mahakama. Lazima DPP adhibitishe kwamba ana sababu za kutosha, alafu mahakama inakubali.
Nakumbuka mwanafunzi mwenzangu, endapo una swali lolote au unataka ufafanuzi zaidi, tuelekezee ujumbe mfupi bila malipo. Nambari ni 22155 bila malipo yoyote, 22155, au kwenye mtandao wa X @ZubeidaKananu, @DenstanOmari_, @KTNNewsKE. Tutakuwa tukisoma kauli zako au maswali yako tunapoendelea. Alafu kisha mwalimu, ni tuseme kwa mfano, kwa sababu umetueleza mambo ya kuondoa kesi, nani ana nguvu za kuondoa, nani hana nguvu. Tuseme mimi ni Joan, nilishuhudia Omari akiiba mbuzi wa Lydia. Alafu kesi inapelekwa kotini, alafu nasema hapana, mimi nataka kuchange statement, ushahidi ambao niliutoa. Inakubalika kisheria?
Haya, tumemaliza na mshtakiwa. Tuingie mtu wa pili ambaye ni witness. Kila mtu ambaye ni mshuhudia jambo ama mshahidi Lazima aende kwa polisi aandikishe statement. Ile statement utakapoiandika, basi unaiandika ukijua kwamba ile statement ni ukweli na ukweli mtupu. Ule afisa wa polisi unapomwambia ulishuhudia Omari akichapa mtu, kisha ule polisi ataenda ashike Omari amweke ndani kwa sababu ya nguvu ya statement yako. Basi unaitwa kotini kuja utueleze vile Omari alichapa ule mtu. Jambo mawili, wewe unatoroka, unasema mimi sikuji mimi. Basi summons zitatolewa mahakamani, utaitwa na utalazimishwa kuja kutoa ushahidi, na kama hutakuja warrant zitatolewa ukamatwe. Kwa hivyo unapoandikisha statement ujue kwamba ni lazima utaenda kotini kueleza uliyoyaona. Huwezi toroka na unaweza fungwa ikiwa ukikataa kuja kutoa ushahidi. Pili, wewe umeandikisha statement kama mshahidi, unasema ulimwona Omari akiua mtu. Kisha unafika mahakamani unasema mimi huyu sikumwona. Mimi niliyemwona ni Zubeda. Basi unaweza tangazwa mahakamani kama wewe ni hostile witness. Wewe ni mtu ambaye ulichokisema unataka kubadilika, aidha sababu umehongwa ama kwa sababu wewe unataka kuharibu kesi. Basi ukitangazwa kama wewe ni hostile witness, unaweza shtakiwa. Tatu, wewe ni mshahidi na wewe mshahidi ukakuja ukabadilisha statement yako, unaweza shtakiwa kwa kudanganya, kupeana zile zinaitwa you gave wrong information to a public officer. Ule polisi ni public officer. Wewe ulimwambia ulimuona Omari akiiba mbuzi ya mtu, Omari amekamatwa. Kwa hivyo wewe unaweza shtakiwa kwa kupeana, kwa kudanganya ama kupeana statement ambazo si za ukweli kwa public officer. Kwa hivyo jihadhari. Jihadhari kama wewe ni witness. Lazima utakuja mahakamani, lazima utasema ulioyaona, na kama utaghairi utashtakiwa kuwa hostile, wewe ni mtu ambaye ulidanganya.
Na labda kwa sababu umetueleza ni hatia kukosa kufika mahakamani kutoa ushahidi, endapo nahisi kwamba maisha yangu yako hatarini ama nimetishiwa na mtu na kadhalika.
Kuna wale mashahidi ambao waliona vioje, ile mikasa mikubwa. Basi kuna asasi inayoitwa Witness Protection Authority. Basi ikiwa wewe ni ule mshahidi unaweza tafutwa uwawe, ule DPP, ule kiongozi wa mashtaka ataenda High Court, ataomba kwamba wewe uwekwe kwenye witness protection. Katika ile witness protection utabadilishiwa gari zako. Kama gari yako ni KAB, wataongea na NTSA, gari yako itabadilishwa number plate. Kama gari yako inapakwa rangi ya yellow, watabadilisha ikuwe rangi ya white. Jina lako kama wewe ni Zubeda Kananu, basi watabadilisha lile jina, utaitwa jina lingine. Mahali unapokaa utaondolewa, uchukuliwe kwa mahali ambapo serikali peke yake ndio inajua mahali unaishi. Kwa hivyo mara nyingine wale watu huchukuliwa ng'ambo. Kisha wakati ambapo utakuja kutoa ushahidi mahakamani, sauti yako itanyongwa. Kama mnaonanga KTN News, ikiwa mtoto anazungumza, ile sauti KTN News wanaificha ficha, huwezi sikia, huwezi jua ile ni sauti, ile lafudhi, matamshi ambayo ukisikiza tu hata kama umelala unasikia hiyo ni sauti ya Omari, itabadilishwa mahakamani. Tatu, kuna ile witness stand. We, pale mahakamani kuna kijisanduku kimetengenezwa, ule witness ambaye amefichwa atakuja akiwa peke yake, aingie pale ndani. Anapotoa ushahidi, wewe ambaye ulishtakiwa humuoni, unasikia tu sauti yake. Mawakili wako hawamuoni. Kwa hivyo kuna mbinu ambazo sheria imetengeneza ili kuzuia huyu mtu na kulinda maisha yake. Tatu, Ikiwa polisi wataleta hoja na stakabadhi kotini za kusema kwamba umetisha mshahidi, bondi yako itakuwa cancelled, utarudi ndani. Ikiwa itapatikana kwamba wewe umeachiliwa na dhamana, kisha unapigia wale watu simu na kuambia mimi mtanijua, nishatoka, mimi nitakuwa, basi bondi yako itakuwa cancelled, utakaa ndani milele. Kwa hivyo sheria inachunga witness kabisa. Kwa hivyo ule witness pia ni mtu ambaye ana haki zake pale kotini, na ikiwa ni mambo ya kesi za ngono, basi ile kesi inasikizwa in camera. Ikiwa ni kesi za watoto, ile kesi inasikizwa in camera, kumaanisha hakuna raia, hakuna vyombo vya habari. Hata mkitafuta KTN News haitakubaliwa ndani kuangalia mambo ya mtoto ikiendelea. Kwa hivyo hizo ndio taratibu, haki za wale ambao ni witnesses ambao ni wanyonge na wale witnesses ambao mwisho kuna wale witness hawawezi lazimishwa kutoa ushahidi. Kwa mfano, bibi hawezi lazimishwa kutoa ushahidi dhidi ya bwanake. Bwana hawezi, they are not compellable witnesses. Kwa hivyo ikiwa mtu anasema huu ni bwanako, mimi sitatoa ushahidi, basi itakuwa koti itaangalia kwamba je, ile ushahidi ni sababu alipata information kama bibi ama alipata ile information kama bwana. Kwa hivyo hizo ndizo haki za mashahidi.
Na mwalimu, umegusia mambo ambayo tuliyajadili katika kipindi kingine, mambo ya bond, bail na kadhalika.
Aha. Yes.
Labda kwa wale ambao hawakuwa wamepata nafasi kutazama hicho kipindi, ni vigezo gani huzingatiwa wakati wa kutoa dhamana, mdhamini na mambo kama hayo katika kesi tunapoingia madukani?
Baada ya mtu kushtakiwa ataomba achiliwe kwa dhamana. Serikali itakuwa imekuangalia, DPP na polisi wataleta stakabadhi inaitwa affidavit to oppose bail. Watasema kwamba huyu, hivi ndio vipengele vinavyofanya mtu anyimwe dhamana. Kwanza, mgeni, mtu ambaye sio Mkenya, ataitwa flight risk. Atakapoachiliwa ataenda wapi? Hana kwao, hana mali hapa. Jambo la pili ni mtu ambaye ameingilia washahidi. Kama mtu ameingilia washahidi ama familia yake imeingilia washahidi, atanyimwa dhamana. Tatu ni mtu ambaye kawaida anaitwa recidivist. Kila siku unasikia na kesi hii, polisi wanaleta kesi kama 50 ambazo kila siku ameshtakiwa.
Naam.
Tatu, ule mtu aliachiliwa kwa dhamana akarudi akafanya kesi, akafanya makosa mengine, ameletwa, atanyimwa dhamana. Ule mtu ni tisho kwa watu, atanyimwa dhamana. Pia watu wamekasirika kwa kitendo cha ule jamaa, alimnajisi mtoto wa siku 3, watu wanataka kumuua. Kwa hivyo atafungwa ndani jela akae ili kulinda maisha yake. Kwa hivyo unaweza wekwa pale kwa sababu ya kulinda maisha yako, sababu ukishafika mkononi mwa serikali serikali haiwezi kukubalia uuawe. Kwa hivyo kuna sababu nyingi ambazo zinafanya. Ama wewe umenajisi mtoto wako, mnaishi na ule mtoto kwa nyumba moja, wewe utakaposhtakiwa ukipewa bond unarudi kwa ule mtoto ambaye ulimnajisi. Serikali, koti haitakupa sababu hauna mahali pa kwenda, ama unaweza rudi kuharibu ule uchunguzi.
Naam, bila shaka, na naona maswali yanamiminika kwa wingi sana. Kumbuka unaweza kututumia swali lako au ukitaka ufafanuzi kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa X @ZubeidaKananu, @Danstanomari_, @KTNNewsKE. Tutarudi tusome maswali yako muda usio kwa mrefu na kusihi usiende mbali.